Mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi mtendaji wa NMB Tanzania Bi Ainiki amesema kumekuwapo na ongezeko la amana ya fedha ya shilingi trilioni 4.5, ikiwa ni ongezeko la asilimia 18, ambapo NMB itaendelea kuchangia uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na kijamii, ikiwemo katika sekta ya kilimo.
And so also last year we celebrated our 10-year anniversary since privatization, and we reflected back on how much the bank has actually developed in those 10 years. And fortunately, our shareholders realized that. Many of the shareholders congratulated us for showing the result and improving the bank over the 10 years. One of our big shareholders being the government of Tanzania, who
Naye afisa mkuu wa fedha wa benki hiyo ndugu Waziri Barnabas ameelezea kushuka kwa faida katika kipindi cha mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 150.2 ukilinganisha na ongezeko la shilingi bilioni 155.6 faida ya mwaka 2014. Ametaja sababu za kushuka kwa faida ni kuwapo kwa mzunguko mdogo wa fedha uliosababishwa na changamoto ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na kuyumba kwa shilingi katika thamani ya dola, huku gawio la wanahisa likiendelea kuwa ni 104 kwa kila share kwa kuzingatia maelekezo ya Benki Kuu ya Tanzania na mwongozo wa mabenki mengine duniani.
Kikawaida kibiashara, faida inapokuwa imepungua unategemea kwamba hata gawio lenyewe lifate kupungua kwa faida, lakini sisi hatujafanya hivyo. Tunawalipa wanahisa shilingi 104 kwa hisa ambazo jumla ni bilioni 52, sawasawa na gawio tulilowapa kwa hesabu za mwaka 2014.
Aidha, ndugu Barnabas amesema mwelekeo wa hesabu za awali za robo mwaka huu zinaonyesha kuwapo kwa ongezeko la faida, na ameelezea mafanikio ya benki ya NMB katika kukarabati jumla ya matawi yake 98 nchini na mikakati yake ya kuboresha huduma zake ikiwemo huduma za fedha kupitia mawakala na ile ya teknolojia ya simu hususa kwa maeneo yasiyofikiwa na huduma za kibenki. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.